Jumapili ya kupendeza, wakati ambapo Mwenyezi Mungu ameweza kutupa siku nyingine, na hii siku ni ile Yesu aliweza kushinda kifo, kama vile tunavyosoma katika maandiko yake Mwenyezi Mungu. Siku ya leo nakualika katika Manyunyu ya Baraka, nikiamini ya kwamba Mwenyezi Mungu amekubariki, ametembea pamoja na wewe, na zaidi ya yote amesimama na wewe katika kila jambo ambalo umekuwa ukimuomba. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka tukapate kusikia kutoka kwa Mungu. Amini ya kwamba tutabarikiwa, ingawaje tutasikia mengi siku ya leo, ingawaje hata tumeyasikia, lakini neno la leo naamini ya kwamba litakuwa la baraka na litakuwa la muhimu sana katika maisha yetu. Mimi naitwa Brian Nzioki na kualika tukapate kusikia kwa Mungu, na naamini ya kwamba tutabarikiwa. Tega sikio lako ili tukapate kusikia. Fungua nafsi yako, fungua roho yako ili Yesu aingie ndani azungumze na wewe moja kwa moja. Karibu sana tukasikie kutoka kwa Mungu.
Ujambo mtazamaji mpendwa, ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kukutana tena siku jingine. Najua Mungu amekusaidia katika kila kazi ya kila siku, na nataka tukashiriki neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Na najua kama unao Biblia pale, naomba tukaenende kwa pamoja ili tukaweze kusoma Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 13, ambao naenda kusoma kwa jina la Yesu Kristo. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wazitwae na mafuta pamoja nao. Mbali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Mstari wa 13. Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Na tuombe. Baba, ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Naomba mfalme, tuendapo kushiriki neno, Baba ukatusaidie kulielewa. Bariki mtazamaji mpendwa, na hebu mfalme neno lako likaweze kuwa na mazao, na Baba likatufungulie mengi katika maisha yetu. Imidiwa na tukuka, maana Mungu mwaminifu. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo nataka tukaangazie juu ya ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni. Na nataka kusema hivi mtazamaji mpendwa, ambako tunaenda kuangalia juu ya mfano wa wanawali 10. Nataka tunapoenda kuangalia juu ya hawa wanawali 10, ukaweze kujiuliza hili swali. Je, nimejiandaa vipi kwa ufalme wa mbinguni? Maana ni swali ambalo litaweza kukusaidia kufikiria tena na tena, ili ukaweze kuangalia vile umeweza kujiandaa na vile umeweza kujipanga vilivyo. Tunapoangalia juu ya ufalme wa mbinguni, twaona huu mfano wa wanawali 10 ambao watano walikuwa wenye busara na watano walikuwa wapumbavu. Tunapoangalia juu ya bwana harusi, maana tunajua kana kwamba tunapojiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, ni vizuri kujua kana kwamba wakati kwa mfano mtu anao harusi, twaona vile anapata kujiandaa vilivyo, ili wakati hiyo siku itakapofika hiwe ya kufana zaidi. Maana katika mapambo ya mavazi, katika vyakula, katika ile hali ya keki na kila kitu, ili iwe shwari. Nataka kusema hivi mtazamaji mpendwa, vivyo hivyo pia nasi twastahili kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na ndio sababu tunaambiwa katika mstari wa kwanza ambao unasema hivi: Nataka tuende pale, mtazamaji mpendwa. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakaenda kwenda kumlaki bwana harusi. Twaona hao wanawali wote walikuwa na taa zao. Wote walikuwa na taa zao. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, walikuwa kila mmoja na mafuta katika taa zao. Na hatua ya tatu, hapo ndiyo inapoleta utofauti wa wenye busara na ambao ni wapumbavu. Maana tunaona ambao walikuwa wapumbavu hawakubeba mafuta na ambao ya wangeweza kuongezea taa zao. Lakini twaona wale ambao wenye busara walibeba mafuta ingine. Kwa nini? Walijua maana taa hizi zikiendelea na kuwaka yale mafuta yatapungua na wanastahili kuongezea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wapumbavu hawakujua kana kwamba wakati taa zinapoendelea na kuwaka yale mafuta yanaendelea na kupungua na inahitaji kuongezewa, ili hali hawakuwa nayo. Na hii ndiyo inatupa kuangalia kama wewe mtazamaji mpendwa, tunastahili kujiuliza hivi, ambako nataka tukaangalie siku ya leo. Kwa nini wao ambao wanaitwa wapumbavu? Kwa nini tunaona wao walikuwa wapumbavu? Maana unajua hapa kunao ambao ni wenye busara na ambao ni wapumbavu. Najua wewe ungetaka huwe katika kikundi cha walio wapumbavu, lakini nataka tupitie baadhi ya mambo fulani ili ukaweze kujipima, mtazamaji mpendwa, na kuangalia kama uko katika kikundi hicho cha wenye ambao walikuwa wapumbavu ama uko katika upande wa wenye busara. Na unapoangalia pale tunaona ambao walikuwa ambao ni wapumbavu. Tunaweza sema nini? Kwa mfano, wao wana nafasi ya kuhudhuria. Kwa mfano, kama una nafasi ya kuhudhuria ibada mfululizo, ama una nafasi ya kwenda pale na kushiriki na wale wengine katika ushirika. Maana kunao ambao pengine wako pale ni Wakristo, lakini waona pale wakiingia Jumapili hii kanisani, ile ingine akiingii, hata sio lazima haweze kuenenda. Nataka nikuambie kana kwamba mtazamaji mpendwa, ni vizuri kuhudhuria mfululizo ibada. Kwa nini? Maana wakati unapata kwenda pale unafanyiwa service, unapata kwenda pale kuandaliwa kwa ajili ya kukumbana na maisha ya kila siku, kwa ajili ya kukumbana na heka heka za kila siku, na unapata kuwa pale imara. Jambo lingine ni kama ushiriki maendeleo ya kanisa, development, church development, ni vizuri kushiriki pale. Kama kuna mradi uko pale unafanywa, ni vizuri kushiriki. Kunao wale ambao hawataki kushiriki miradi ambayo inafanywa pale, kama ni kununua vifaa vya kanisa, kama public system, kama ni kufanya jengo pale kanisani, ni vizuri kuhusika na utoe hela zako. Usiwe pale watu ambao wakusema na ilhali wewe hauko pale. Husika ili uweze kujitofautisha na wenye busara na walio wapumbavu. Pia ile hali ya kushiriki kusaidia walio wajane na pia walio mayatima. Wewe unapasa unakuwa na ile hali, unao moyo wa kutembelea na kuweza kusaidia hao ambao ni wajane. Ni lini uliweza kuwatembelea kuwatia moyo? Ni lini uliweza kuwatembelea kuweza kuwasaidia kwa njia moja au jingine? Hebu angalia, tizama, hata siku hizi nimepata kuona pale ambao watoto wamepita vizuri na ambao hawana watu wako na utu wema wa kuhusika, ili hali wengine wanahusika, wengine wanahusika, wengine hawahusiki. Wewe unahusika, mtazamaji mpendwa. Mtoto wa jirani amepita vizuri, umechukua hatua gani? Maana unaona tunapojiandaa katika ufalme wa mbinguni unahusika mambo mengi, maana tungali katika ulimwengu. Tunapoendelea na kuwasaidia wengine, kumbuka service to man is service to God. Wakati unapata kuhudumia wengine, unapata kuhudumia Mungu. Hebu angalia huyo mtoto wa yatima ako pale anakosa chakula, wewe ilhali unakula unashiba, na ingine unarusha pale kwa takataka. Angalia mavazi unaovalia, ilhali yule mtoto yatima anatembea bila mavazi. Angalia yule mama mjane ako pale, watoto wana shida, ilhali wewe unakula na unashiba. Kwa nini usihusike, mtazamaji mpendwa? Tunapojiandaa katika ufalme wa mambo wa mbingu, ufalme wa mbinguni, unahusika mambo mengi. Mithali 7:7, Mithali 1:7.
Mithali 1:7, pole mtazamaji mpendwa, inasema hivi: kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, mbali wapumbavu udharau hekima na adabu. Mithali 1:7 inasema hivi: kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu udharau hekima na adabu. Mtazamaji mpendwa, tunapoendelea na kuabudu Mungu, maana najua wewe hutaki kuchelewa mara nyingine na kanisa, lakini unaweza kuwa uko pale, lakini wewe hausaidii hao tumesema. Tunapoendelea na kumcha Bwana, ni vizuri kukubali maagizo, ni vizuri kukubali kuelekezwa, ni vizuri kukubali kuonyeshwa njia, maana unapokubali kuonyeshwa njia hautaweza kupotea, mtazamaji mpendwa, unapoendelea na kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ni vema kujenga ushirika mwema na Kristo. Wapumbavu hawakubeba mafuta kuongezea taa sikizimia. Ni sawa huko na gari, waenda safari pengine mbali sana, lakini huna spare wheel. Ni vizuri kujua kana kwamba ni vizuri, though wengine wanachukua, wengine they take risk na kwenda, lakini nataka kusema hivi, usipate tu kuenenda kama vile hawa wanawali tano walienda na taa zao hazikuwa na mafuta ya kuongezea. Nataka kusema hivi, ni vema mtazamaji mpendwa kuwa mwerevu tunapojitayarisha kwa harusi ya Bwana Yesu, maana kanisa ni bibi harusi ambaye ni Mkristo, naye Kristo ni bwana harusi. Je, umejiandaa vya kutosha? Kwa sababu kila siku ni siku ya kujiandaa. Mtazamaji mpendwa, kila siku ni siku ya kujiandaa. Sio Jumapili tu, ni siku ya kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa mfano, Bwana Yesu angekuja katikati ya wiki, je, ungeenda naye ama ungefungiwa nje? Najua kama angekuja siku ya Jumapili pengine wengi wangeenda naye. Na je, akikuja wakati ambao ni katikati ya wiki, utaenda naye? Tafakari hiyo. Ukiangalia katika kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 unasema hivi: watu wengi hupotea kwa kukosa maarifa. Watu wengi hupotea kwa kukosa maarifa. Angalia pale Suleimani. Suleimani alipata kuomba kutoka kwa Mungu hekima. Na kwa nini alima? Ya kumuongoza, ya kuongoza wengine, na pia ili aweze kujiweka sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtazamaji mpendwa, ni vizuri kujiuliza, wewe wataka Mungu akupe nini unapojiandaa kwa ufalme wa mbinguni? Mwanarika unayenitazama, mama unayenitazama, baba unayenitazama, wataka Mungu akupe nini unapojiandaa? Hekima ni muhimu sana. Wewe uliye shuleni, waomba Mungu akupe nini? Hebu ni vizuri kujua kana kwamba unahitaji kutia bidii. Wewe mwanarika uliye shuleni, pia wewe uliye kazini unahitaji kutia bidii ili ukaweze kuongezewa cheo katika mahali pa kazi. Na wewe ambaye uko pale nyumbani pengine huna kazi, zidi kuomba Mungu, tuzidi na kumuita, naye atatukumbuka, naye atatujibia maombi. Ndiyo inatofautisha wapumbavu na wenye busara, hekima. Wenye busara, mstari wa 4 tunaambiwa walifanya nini? Hebu tukaangalie pale, mtazamaji mpendwa. Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Haleluya! Walitoa, walibeba, maana walijua kana kwamba taa zao mafuta inapungua. Kwa hivyo hii inatuambia aje, mtazamaji mpendwa? Wakristo tunastahili kujua kana kwamba tunapojiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni tunastahili kufanya nini? Moja, ni vizuri kuweka Kristo kwanza. Katika kitabu cha Mathayo 6:33 inasema nini? Tutafute Ukristo. Tutafute, seek ye first the kingdom of God. Tutafute ufalme wa Mungu kwanza na mambo yale mengine yatafuata.
Walio warefu kwanza wanachukua hatua ya kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, hata kama wamechoka haji. Maana najua wengine, watazamaji wapendwa, wanachoka hata wanakosa kwenda katika kanisa, alafu wanasema mimi nitatazama mahubiri katika runiga. Hiyo haifai. Ni vizuri kuchukua hatua, kuweka Kristo kwanza, kuweka Mungu kwanza. Tutafute ufalme wa Mungu kwanza, na mambo na mali ile ambayo unataka, familia nzuri, utapata kuongezewa. Ni nini ingine tunastahili kufanya, mpendwa mtazamaji? Tujitenge na dunia. Kujitenga na dunia ni kujitenga na mambo yale hayafai, si kujitenga na watu. Wewe ukiwa katika ile hali ya kuona watu wanalewa, wanaingia katika mihadarati, wanaingia katika madawa ya kulevya, ni vizuri kujitenga na wao, maana unajua wewe ni mwerefu na maana unataka kwenda mbali. Mwanarika unayenitazama, kama unataka kwenda mbali, kama unataka kuwa mwerefu, mwenye busara, epuka na ambao wamejiingiza katika anasa ambazo hazifai, kwa sababu mwili wako ni hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji mpendwa, kile kingine tunastahili kujua, kama wewe wataka uwe mwenye busara, ni vizuri kuwa na msimamo. Haleluya! Ni vizuri kuwa na msimamo. Simama imara, kuwa na msimamo, usifutwe futwe, usiyumbishwe na ya ulimwengu, usiwe wale ambao wanapeperushwa na ulimwengu. Mtazamaji mpendwa, maana tunajua kana kwamba ukiwa na msimamo utaheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji mpendwa, kuwa na msimamo, usiwe uko hapa, usiwe uko pale, uyumbishwe na ya ulimwengu. Kile kingine ambao ni werefu ni wale wasomi wa neno la Mungu. Tuwe wasomi, hafid Bible readers. Tusome na kutii, si kusoma tu, bali pia na kutii. Maana najua tuko pale. Ni lini wewe mtazamaji mpendwa ulichukua Biblia yako na ukaweza kusoma? Wengine wanachukua Biblia zao Jumapili tu ndio wanashiriki neno. Lakini nataka nikuambie hivi, wale werefu tuwe na wakati wa kusoma lile neno. Maana wakati unasoma neno, Bwana Yesu ama Bwana anakuzungumzia na anazidi na kukuonyesha njia, na lile neno linazidi na kukupa mawaidha jinsi ya kuenenda. Maana tunajua kana kwamba mwandishi akasema katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105 ambayo inasema taa, neno lako ni taa na miguu, ni taa, neno lako ni taa na mwanga. Kwa hivyo tunapoangazia pale tunaona kana kwamba neno la Mungu ni taa. Kwa hivyo tunapokuwa pale ni vizuri kujua kana kwamba unaposoma lile neno la Mungu linazidi na kukupa mwangaza wa kuweza kuona. Pia ni vizuri kuwa waombaji. Let's be prayerful. Mtazamaji mpendwa, tujifunze kuomba. Angalia wale wanafunzi wa Yesu walimwambia tufunze kuomba, na tunaona wakifundishwa jinsi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji mpendwa, hebu angalia mara tena juu ya wale werefu. Ukiangalia wale mamajuzi ambao walienda pale, ukiangalia katika kitabu cha Mathayo, waona pale katika kitabu cha Mathayo mstari wa kwanza unasema hivi, ukiangalia pale katika kitabu hicho cha Mathayo ambao unasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi? Mstari wa pili, yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi, kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hawakuwa na mikono mitupu. Haleluya! Mtazamaji mpendwa, nataka kusema kana kwamba tunapoenenda pale hekaluni, tunapoenda katika ibada, tusiende mikono mitupu. Werefu hawaendi mikono mitupu, maana ni vizuri kuandamana na sadaka ya shukrani. Ni vizuri kuandamana pia na dhambio ambayo ni ya kusema asante, kama vile Mungu amekulinda, amekuhifadhi wiki mzima. Mtazamaji mpendwa, tuwe werefu. Mstari wa 5 wasema hivi katika Methali 25 mstari wa 5 wasema hivi: hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Hapa kuna jambo ambalo linaangaziwa. Wote wakalala. Taa zinaendelea na kuwaka, mafuta yanaisha, wote wamelala. Ni vizuri kujua kana kwamba Licha ya kuwa wote walilala, wale ambao walikuwa ni werefu walikuwa tayari wamejihami, walikuwa wako sawa, maana walikuwa na mafuta ya kuongezea. Lakini hao wengine hata hawakuwa wamejipanga vilivyo, maana hawakuwa na mafuta ya kuongezea, na taa zinaendelea na kuwaka. Na ndio tunaambiwa mstari wa 8 kana kwamba kelele ilisikika na duru wakati walisikia sauti ya tokeni. Mstari wa 6, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Ni vivyo hivyo wakati ambavyo harusini, wakati unasikia kelele zinapigwa pale, wakati maharusi wanaingia pale, waona watu pale, magari yanapiga honi. Na hii ni ishara pia ambayo inaendelea pia na kutupa ilani ya kuangalia hiyo siku kuu ambayo Kristo atakujia kanisa. Na tunaambiwa hivi, wapumbavu walifanya nini? Mstari wa 7, mara wakaondoka wanawali wakazitengeneza taa zao. Mstari wa 8, wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Mstari wa 9, lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, haya tutoshi sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mukajinunulie. Hebu mwenzangu mtazamaji, nikakuulize hivi, wanaotoka kwenda kununua mafuta saa 8 ya usiku waenda wapi? Na ni vioski gani ama ni maduka yepi yaliyofunguliwa usiku? Ba ama wanaouza pombe pengine ndio wamefungua. Na wangepata wapi haya mafuta? Na tunaambiwa mara tu walipotoka nini ilitukia. Nataka nikuambie mwenzangu mtazamaji mpendwa, utakapochukua hatua ya kuangalia kando, hapo ndio kitapata kuwa kimeumana. Hapo utapata kuona mambo yametendeka kinyume. Mambo yatakuwa yametendeka ambayo yatakutia kustaajabika. Unaweza kuwa umefanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu, unaweza kuwa unaenda kanisani, lakini nataka nikuambie hivi, haujui wakati wala saa. Mstari wa 10 wasema hivi. Hebu tusome pamoja mtazamaji mpendwa. Unasema haje? Unasema hivi. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Mtazamaji mpendwa, sitaki ufungiwe nje. Pia nami sitaki kufungiwa nje. Ni vizuri kuchukua hatua ya kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na njia moja hapo ya kujiandaa kwa ufalme wa mbinguni ni kujiuliza, je, mimi na Kristo niko na ushirika naye? Ninamjua kama Mwokozi wa maisha yangu? Maana hiyo tu ndio tikiti ama tiketi ya kufanya uingie katika ufalme wa mbinguni. Na tunaambiwa haje katika mstari wa 13 ambao tunamalizia. Unasema hivi: basi kesheni kwa sababu hamuijui siku wala saa. Mtazamaji mpendwa, tukeshe kwa sababu hatujui siku wala saa. Na tutakesha tukifanya nini? Tutakesha tukiomba, tutakesha tukisoma neno la Mungu, tutakesha tukitembelea wajane, tutakesha tukiweza hata kutembelea ambao hawajihizi vema, tutakesha hata tukitembelea wengine. Hata niliweza kupatana na mmoja akaniambia waliweza kutembelea wale ambao ni mahabusu pale gerezani, na walikuwa wanawapelekea tu sabuni. Maana pia wao ni watu. Hao ni watu kama wewe mwenzangu mtazamaji mpendwa. Hebu pia angalia jirani yako, anahitaji msaada wako. Unapomtembelea, unapoweza kuweza kumsaidia kwa njia moja au nyingine, unazidi pia na kujiweka tayari kwa ufalme wa mbinguni. Wewe ambaye hujaokoka, haujampokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, naomba ukaweze kuomba maombi haya nami tunapoendelea na kumalizia. Bwana Yesu, naja mbele zako. Najua mimi ni mwenye dhambi. Naomba ukafute jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Enenda nami, nami nikaenende nawe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Wewe ambaye umeokoka, tafuta kanisa ambako unaweza kwenda kushiriki ili kuzidi kuendelea na kukua kiroho na ukazidi na kumtumaini Bwana, naye atakuongoza siku baada ya siku jingine, na utazidi kuwa mwerefu mbali si mpumbavu. Wewe ambaye pia umeokoka na uko pale mtazamaji mpendwa, na unataka Mungu akutie nguvu unapoendelea na kujiandaa siku baada ya siku jingine, Naomba ukaweze kuchukua hatua ya imani, na tunapoenda kuomba tukimalizia, najua kana kwamba Mungu atakusaidia na atakupa nguvu ya kuweza kustahimili mawimbi. Na tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya kuenenda nasi katika ujumbe wa leo, na kushukuru kwa ajili ya mtazamaji mpendwa. Naomba ukambariki na ukawe Mungu pamoja naye, msaidie katika maisha ya kila siku, na mfalme atakapokuita hebu ukamuitike, ili mfalme akashuhudie ukuu wako. Ni asante mfalme, maana umwema. Asante pia kwa kituo hiki cha Undugu TV, zidi na kukikuza, zidi na kukiinua Baba zaidi na zaidi. Pia asante kwa ajili ya kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka ambacho kimekuwa baraka kwa wengi. Asante pia mfalme kwa ajili ya wafanyikazi wote kwa ujumla wa Undugu TV, wabarikie, watie nguvu, maana Mungu mwaminifu. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini, amina. Asante sana mtazamaji mpendwa, Mungu akuonekanie kwa mambo yale uliyoweka mbele. Hebu Mungu akakushike mkono, na naomba na ni ombi langu tuzidi kuwa wale wenye busara, bali si wale wapumbavu. Mungu na akubariki.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia kwa njia ambayo ni special, kumradhi kabisa. Naamini ya kwamba tumebarikiwa, naamini ya kwamba tumejengeka katika nafsi zetu. Naamini neno hilo litakuwa la msaada hata hapo kesho, kesho kutwa na hata baadaye. Naamini ya kwamba neno hilo litatutia nguvu na kusimama na kila mmoja. Tusife moyo ila tusimame. Kama ambavyo tumefunzwa siku ya leo ya kuwa matumaini yetu yatakuwa vyema sana ikiwa tutayajenga kwake Mwenyezi Mungu. Na kushukuru kwa kuwa umekuwa baraka sana, na kukuteua dakika zako si bure. Na kushukuru kwa kuwa umekuwa msaada katika familia ya Undugu. Hadi hapo kesho, Mwenyezi Mungu na akubariki na kutakia siku njema. Kwa heri ya kuonana.